Mimi nataka hela yangu. Haiwezekani mimi natoka hapa naenda kutafuta hela afu wewe unakuja unachukua. Yaani nataka hela yangu.
Hivyo una akili wewe? Oya, naomba tuheshimiane. Neiwa, naomba tuheshimiane. Mimi ni kaka yako. Kwa mimi ni mwizi humu ndani.
Kaka, yani mimi nataka hela yangu.
Kwa hela gani ulizonazo wewe nikuibie? Una hela gani nikuibie? Kwa mimi nimekuwa mwizi humu ndani. Una hela gani wewe mimi nikuibie?
Sasa kama sio wewe nani kabeba?
Naomba tuheshimiane nakwambia. Kiona kilivyo kidogo kama kimdoli. Una hela gani wewe paka mimi nikuibie? Oh, acha dharau wewe mtoto. Acha dharau, sawa?
Hivi kwa nini usiamke na ukatafute? Unabeba hadi hela za mdogo wako. Hivi wewe kweli ni mtu kweli? Una utu?
Oa, sikia.
Nini? Kuna nini hapa jamani? Mbona mnagombezana? Kelele kelele kila siku mshanikosesha amani.
Mama, si huyu mwanao? Mwanao ananiita mimi mwizi.
Mwanangu kafanya nini? Kwa hiyo anakusingizia.
Sasa mama, nimemchukulia hela saa ngapi?
Hujamchukulia pesa?
Sasa mama, kwa pesa gani alionayo mimi ni mwizi?
Ah, kwa pesa ipi? Yeye hana pesa, si ndio? Hana uwezo kupata hela. Siku zote mwana alikuwa hajawahi kukusingizia. Haya, mpe pesa zake.
Mama, mimi sijachukua hela yake.
Amechukua mama, yani amechukua 5,000 yangu ilikuwa pale kitandani kachukua yeye. Kama sio yeye nani kachukua sasa?
Mwanao ana hela gani mimi nimuibie? Ana hela gani huyu? Ah.
Anakusingizia ana hela ndio. Ina maana huyu anaweza kakoswa hela, mrudishe hela yake kama umechukua.
Ah. Mama, unamtetea mwanao bure huyu. Ah.
Ila siku hizi hauna adabu. Tangia baba yenu amefariki, humu ndani amani hamna, kila siku kelele, haswa wewe. Ndio unanichosha akili yangu.
Aswa?
Naomba ujielewe. Tazame kwanza alivyo. Unanikodorea jicho mimi? Huna adabu kabisa tangia babako amefariki, huna adabu, hueleweki. Wewe si niji kuzaa wa nini? Hivyo ni mtoto wangu kweli mimi? Huna adabu hata robo. Kwanza ulishanichosha kwenye akili yangu, sawa? Naomba ujitambue, jirekebishe. Naomba mheshimu mdogo wako. Kelele humu ndani sitaki. Na kama hautasikia kwangu hapa utahama. Nadhani unanielewa. Utahama kwangu. Mimi sitaki mtu akuni, yani kila siku, kila siku ni matatizo, amani sina, usingizi sina, kila siku ni majanga. Shida umekuwa ni wewe kila siku. Kama hutajirekebisha uhame kwangu. Sikutaki hata bure.
Umesikia?
Naomba unielewe.
Mama, umeshakuwa kumtetea mwanao huyu bana. Kila siku unamtetea yeye, kila siku yeye. Basi kana jitoto lako hapo.
Namtetea nini? Ondoka zako huko.
Ah.
Nenda ukatazama, tazama minywele yake, utazani msukure.
Kwenda huko.
Hapo wewe naye kuwa makini. Kuwa makini na huyu kaka yako, sawa? Siku hizi naona ana mambo mengi. Tangia baba yenu amefariki. Anakazalaa humu ndani, sijui anachotaka ni nini.
Hivi mdogo wangu, maisha tunayoishi umeridhika nayo kabisa yani? Wewe unayaonaje haya maisha tunayonayo?
Ndio kaka, mimi nimeridhika. Nimeridhika na maisha yetu. Kwa maana tunakula na tunakunywa. Ko nisirizike na maisha yetu nikarizike na maisha yako. Hapa ndo kwetu.
Hivi ngoja mimi nikuulize kitu. Hivi wewe imagine, angalia wengine maisha wanayoishi. Mtu ana drive gari, mtu kila siku anatoka mitoko, unaona mtu anaishi maisha yani mazuri kabisa, milo mitatu iliyokamilika. Sasa mimi kiukweli haya maisha tunayoishi mdogo wangu sijalizika nayo hata kidogo.
Lakini kaka, au na watu wengine na huwezi jua hivyo vitu umevipataje. Kwa kakaangu mimi nakuomba uwe mvumilivu tu. Kwa subiri na wewe Mungu atakupa riziki lako.
Sawa, Mungu analeta riziki, lakini sio kwa haya maisha tunayoishi. Yaani mdogo wangu, maisha sisi tunayoishi, yani ni maisha ya kuamka kwamba sisi maisha yetu ni kula. Yaani hatufocus kufanya jambo fulani, labda tumepiga hatua, tumenunua hata kitu fulani, hakuna. Yaani maisha yetu sisi ni kula tu, kula tu. Sasa maisha gani haya? Sio kwa maisha haya mdogo wangu.
Lakini kaka, kwani wewe labda wewe una mafikirio gani katika akili yako, ufanyeje ili Angalau hata kakaangu na wewe upate kazi, pia umsaidie na mama.
Kwa saizi mdogo wangu bado sijapata wazo. Lakini kuna issue naifikiria.
Issue gani?
Muda ukifika nitakushirikisha.
Sawa. Mimi naona kama tutoke hapa maana jua ishakuwa kali.
Basi sawa.
Wanangu, nimewaiteni hapa nyewe wote, sawa? Kuna jambo nataka tuzungumze, hasa wewe mkubwa. Nilikuwa na wazo kwa tunataka tumjenge baba yenu kaburi. Kuna pesa naisubiria ya kikundi. Tukishavunja tu tumjenge kaburi la baba yenu.
Mimi mama, kiukweli nikwambie tu kweli mamangu. Wewe sawa ni mamangu umenizaa, lakini unalofanya unakosea. Tunashindwaje kufanya mambo ya maendeleo mama, tunawazia makaburi. Yule kashakufa, amekufa. Hata ukijenga hilo kaburi hawezi kufufuka mama. Hizo hela za kwenda kupeleka kwenye kaburi, tungechukua hizo hela tufanye hata biashara. Tuweke maendeleo kwenye maisha yetu, unawazia makaburi. Ah. Mama mimi kwa hili hapo utaona juu ya hilo mama utaona na kuvunjia tu heshima, hamna. Sikubaliani kabisa na wewe mama, hamna.
Kaburi ni la muhimu mwanangu. Huo ni ukumbusho. Kesho unazaa, watoto wako wanahitaji waone kaburi la baba yako.
Ah.
Babu yao watamuonea wapi? Takia tujenge kaburi la baba yako. Wanao watakuja kutazama kaburi la babu yao. Wakija kukuuliza baba, kaburi la babu liko wapi, utawaambia nini? Maana lile tayari ni ukumbusho.
Mama, yaani mama, mimi nadhani unanitia pointi za msingi, unaniita uniambie mambo ya msingi, unaniita unaniambia kujengea makaburi.
Kaburi ni la muhimu. Huo ni ukumbusho wa kesho na kesho kutwa, vizazi na vizazi vitakuwa vinamtazama pale. Kwani wanaojengaga kaburi wenyewe hawana akili? Wanajua usamani wa kaburi, ndio maana wanajenga kwa ajili ya ukumbusho wa kesho.
Mama, nisikilize kwa makini mama. Huwezi niambia unachukua pesa kwenye vikoba unaenda kujenga kaburi. Hicho kitu hakiwezekani. Sikubaliani na wewe mama. Hizo pesa tuchukue tufanye biashara. Angalia maisha tunayoishi hapa nyumbani. Hebu uchukue pesa uweke kwenye makaburi. Ah.
Kesho wanao
Hilo kaburi litawasaidia nini? Litawasaidia nini hilo kaburi? Ah. Mimi siafiki mambo yako mama. Ah. Utaniona tu mtovu wa nidhamu, lakini kwenye hilo mama mimi sipo tayari. Tuchukue pesa ujenge makaburi yakusaidia nini mama? Mama mimi sikubali. Sikubali. Kajenge na mwanao, kajenge na mwanao makaburi.
Wamepoteza utu, wamepoteza binadamu, hawajali thamani ya utu, hawana binadamu.
Hivi jamani, mwanangu ameshikwa na ndozi mungani?
Hapana mama, usiseme hivyo, mimi niko na wewe. Na kuhusu kaka, hata mimi naona amebadilika sana. Yaani hata mimi simuelewi kabisa. Kwa mama yangu nakuomba tu utulie.
Inaniuma.
Kwa tamaa ya fedha wanaweza kumwaga damu, watakupoteza.
Inaniuma kudharauliwa na mtoto.
Ni wanyama binadamu, duniani malipo, ahera kuhesabiwa.
Ila kaka hafanyi fair.
Ulotenda utalipia. Hiana, hiana,
Kweli bi mkubwa anashindwa, yaani anashindwa kufikiria, kuwaza haya maisha tunayatengenezaje? Mtu anakaa anawazia makaburi kweli? Mbona ni mtu mzima kabisa yule.
Hivi kaka, ni kwa nini unaonyesha utovu wa nidhamu kiasi hicho mbele ya mama? Hivi hujui kwa sasa mama anapitia wakati mgumu kiasi gani?
Hivi mimi nikuulize kitu. Hayo makaburi mnayotaka kujenga wewe na mama yako yanawasaidia nini? Baada ya kuwaza vitu vya msingi, tuwaze tutengeze maendeleo, mnawaza makaburi. Mtalala juu ya makaburi. Na kuuliza wewe na mamako mtalala juu ya makaburi.
Kaka, mimi nilitegemea wewe ndio uwe mfano kwa kumfariji mama. Mimi nilitegemea wewe ndio utakuwa faraja ya mama. Lakini wewe umegeuka kuwa lungu la kumwadhibu mama. Unahisi mama hapo alipo anajisikiaje? Unahisi mama hapo alipo anapitia maumivu kiasi gani? Hivyo hujisikii vibaya kumuona mama anahangaika? Je, unataka apate magonjwa? Unataka apate presha ya moyo? Una hela za kumtibu?
Hivi mdogo wangu, mimi nikuulize kitu. Hivi ushawahi kukaa ukafikiria hata siku moja kuhusiana na maisha tunayoishi? Ushakaa ukafikiria kuwa inatakiwa saa hizi tufanye jambo fulani na sisi tuonekane kuwa ni watu fulani? Ushawahi kukaa ukafikiria kitu kama hicho? Mnakaa mnawazia makaburi, makaburi. Hivi mimi nikuulize kitu. Hayo makaburi mnayojenga mtalala juu ya makaburi? Kwa nini mnashindwa kuwa na akili ya kufikiria maisha, tutengeneze nini, tuishije? Mnawaza makaburi wewe na mamako mnalala juu ya makaburi.
Lakini kaka, au makaburi, hilo kaburi si la babako wewe?
Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Siwezi nikakubaliana na nyie hata siku moja.
Kaka, mimi nilitegemea wewe ndio uwe mfano kwa kumfariji mama, hata mimi pia niige kwako. Lakini wewe ndio umeonyesha utovu wa nidhamu mbele ya mama. Aya, mimi sasa najifunza nini kutoka kwako?
Sikiliza, siwezi nikakubaliana na huo upuuzi hata siku moja. Tunaishi maisha mabovu, tunalala sehemu haieleweki, mnawaza kujenga makaburi. Siwezi nikakubaliana na nyie hata siku moja. Hayo makaburi sijui nini, nawaambiaje, wewe na mama yako mchukuane mkajenge hayo makaburi. Lakini swala kuniambia kuhusiana na makaburi sitaki kuelewa wala sitaki kuwasikiliza. Baki na mamako mshauriane.
Cha kukurudisha hapa ni nini? Si ulikuwa umeondoka? Na kuuliza umerudia nini hapa? Si ulikuwa umeondoka kwa kunidharau?
Lakini mama, kuna muda nao unakosea. Sawa, wewe ni mzazi lakini unakosea. Tambua mimi ni kijana wako mkubwa mama, kuna muda inatakiwa unisikilize. Sio kila unachokisema wewe kiko sahihi. Na mimi kuna vitu ambavyo nazizungumza kuna muda viko sahihi mama. Sawa, unaona mimi nakuvunjia heshima lakini mamangu nakuheshimu sana.
Hapana kaka, huyu ni mama, hata kama anakosea haipaswi kumfanyia hivi. Kumbuka sasa hivi mama yetu anapitia wakati mgumu sana, lakini wewe uoneshe hata nidhamu mbele ya mama. Eti anakosea, huyo ni mtu mzima, kuwa basi na heshima hata kidogo. Inatakiwa si ndio tuwe faraja ya mama. Kaka, onesha kujali basi.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Naona mmeamua kuungana, haina shida. Sinaonekana mimi kila siku mkosefu humu ndani. Sawa, haina shida mama, mimi nimekuelewa.
Watu wamepoteza utu, wamepoteza binadamu, hawajali thamani ya utu, hawana binadamu. Kwa tamaa ya fedha wanaweza kumwaga damu, watakupoteza. Ni wanyama binadamu, duniani malipo, ahera kuhesabiwa, yanakuja malipo, ulotenda utalipia.
Ujue mimi nimefikiria chanzo cha kugombana, yani kutokuelewana kakaangu. Nimeona chanzo ni umaskini. Na nikikumbuka siku ile kuna neno ulisema kuwa kuna issue fulani hivi unaifuatilia kisha utaniambia. Sasa je, umefanikisha?
Ujue mdogo wangu, kipindi mzee anafariki akutuacha bure. Mzee ametuachia viwanja vya kutosha na mashamba ya kutosha. Sasa wazo mimi nilokuwa nalo kichwani au nilokuwa nafikiria, mimi naona bora yale mashamba na vile viwanja tuuze tuweze kupata pesa ya mtaji.
Kaka, uko sawa kweli?
Kwa hiyo unahisi ninavyoongea akili zangu nimeweka mfukoni au ziko miguuni? Ni kwamba naongea kwamba tuuze vile viwanja tupate pesa ya mtaji tufanye biashara. Maisha gani haya tunayoishi? Mimi nilijua wewe ndo utakuwa mtu wa kwanza kunipa kipaumbele tuweze kujikwamua kwenye huu maskini, lakini wewe ndo bado unazidi kukaza. Mdogo wangu, tumia akili. Bwana, mimi nakuona mtu mwenye akili, tumia akili tujiongeze. Haya sio maisha tunayoishi. Wewe unamsikiliza huyo mama? Anakupotosha. Tuuze viwanja, mashamba, tuishi vizuri. Ndo kilichobaki.
Tuuze viwanja? Na wakati huo ndo urithi pekee baba yetu aliotuachia. Kaka, mimi wazo lako sijaliafiki. Labda kama una wazo jingine, lakini kuhusu hilo hapana.
Nisikilize mdogo wangu, sasa nikupangilie. Sasa si ndio muda wa kuuza sasa? Tuuze, unanikuta na lindinga na drive, maisha safi safi, nini lisuti nini. Ndo maisha mdogo wangu. Nini hiki unavaa? Nini hiki sasa? Maisha gani haya?
Hata kama kaka. Hivi kaka umeshindwa kutumia akili nyingine kabisa hadi kuuza hivyo?
Kwani mzee kaacha vya nini? Mzee kaacha ili tutumie, ni vyetu, mali zetu.
Kaka.
Oya, mimi nahitaji niishi maisha mazuri mdogo wangu. Na kuweka kwenye njia iliyo sahihi kama mdogo wangu, nisikilize mimi kaka yako. Mimi ndo mkubwa humu ndani.
Hapana kaka. Mi hilo wazo lako sijaliafiki kabisa. Tunawezaje kuuza viwanja na wakati ndo hazina pekee baba yetu aliotuachia? Kaka, mi hilo wazo lako la kuuza viwanja sikuungi mkono kabisa. Na siku ukiuza, hiyo siku ndo utakuwa maskini kabisa.
Alisema mama, niepuke tamaa, dunia yangu inazama, naiona kalma. Watu wamepoteza utu, wamepoteza binadamu, hawajali thamani ya utu, hawana binadamu. Kwa tamaa ya fedha wanaweza kumwaga damu, watakupoteza. Ni wanyama binadamu.